Oh yes, siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana katika historia la soka hapa Tanzania. Tunafahamu kulikuwa na mashindano ya African Football League ambayo yamekuwa yakiandaliwa kwa muda mrefu zaidi katika taifa hili la Tanzania, huku timu kubwa na kongwe barani Afrika Simba Sport Clubs wakiwa ni timu za mwanzoni kabisa kuanza kucheza mashindano haya, akifungua mchezo huo dhidi ya Al Ahly ya kutokea kule Cairo nchini Misri kwenye dimba la Mkapa na ngoma kuisha 2-2, mechi ikiwa ni ya kibabe zaidi, mechi ikiwa ni ya kikubwa na mechi ikiwa ni ya kiume zaidi. Nilitegemea kusikia maneno mengi zaidi kutoka upande wa pili, namaanisha Yanga Sport Clubs, mashabiki, wasemaji pamoja na watu wengine wote wanaohusika. Ally Kamwe mara baada ya Simba mara baada ya mchezo kumalizika, kupitia ukurasa wake aliandika papatu papatu mpaka watu wakaanza kusinzia uwanjani. Maokoto FC ile sold out tiketi mliuzia majini au unaona huyu ameandika hivyo, lakini comment za watu zinasema nini hapa? Watu wamecomment sana sana, anasema milioni 20 za mama, milioni 1 tunakutolea adhabu ya kulopoka. Anasema mji kimya, anasema Ali hujakoma fine, anasema sale lakini okay, anasema sale lakini, anasema tuwe na akiba, pengine Simba imelinda heshima ya kutofungwa hapa Benjamin Mkapa. Jitahidi na wewe kwenye klabu bingwa usitie aibu. Hii ni Al Ahly Madrid ya Afrika. Acha unafiki bro, 2-2 tunaenda kuwatoa kwao huko huko. Huyu akamjibu akasema mnachoweza kukitoa kiwepesi kwa sasa ni lile friji lenu tu. Anasema hawa Al Ahly kwa Yanga watakufa nyingi tukiwa wamoja. Kuna tofauti kati ya kucheza mpira na kuchezea mpira. Mchezaji anakimbia na mpira hovyo kama nguruwe. Pole, kifupi tumeishia hapa, asante. Kuna kazi kamelala mwanzo mwisho. Anasema umefurahia burudani ya mnyama ukiwa wapi? Umeandikwa kwa hasira, tukutegemea haya matokeo semaji. Lakini huyu anasema kinachotua sisi wabongo ni chuki hasa hasa na uhasama, lakini kwenye real football ni kinyume bro. Naamini ulichoandika kina kinzana na kile kilichopo moyoni mwako. Kama kweli wewe ni msemaji wa timu na ni pro katika kazi yako, kwenye ukweli jifunze kusema. Leo mpira ni umepigwa tu Simba ulijificha. Anasema Disemba 1 ukiwa na majeruhi 5 unakutana na Al Ahly. Tunakumbushana tu wasipeleke timu Cairo, lakini kwa kuwa hawana akili wataenda. Hizo ni comment za mashabiki. Tunasema tunashindwa kukuelewa vyema kama akili yako iko sawa. Unaanzaje kumcheka Simba kutoka sare na hali na wewe kuna mechi utakutana naye ikutoe umefungwa itakuwaje? Kuwa na subira, wewe ni msemaji wa taasisi. Huyu anasema hakika imekuuma sana hii mechi, imebamba dunia nzima, pole sana, najua unateseka. Hili la Simba leo ni la kitaifa, mengine hawa walopokaji mtulie kama mnaogeshwa, hampo level hizi. Timu imekuwa kama wapiga debe, kelele nyingi kuliko uwezo uwanjani. Pila Kande huyu anasema kinachokuuma ni nini wakati wewe ni Yanga, mbona unatupa mileage sana? Huku unajidanganya, ngoja zamu yenu tuone nanyi mtafanya nini. Anasema mimi Simba, ila Yanga ni timu kubwa Tanzania. Pia Yanga anafika fainali kwa huu mpira wa hovyo, japo mimi Simba. Anasema utopolo bwana, mkija achaga kuwa wateja kwa hiefu utakuja kuwa na timu nzuri, kujua namna ya kucheza kikubwa. Mwenye husda na chuki hakosi la kusema. Kwa maono yako tonge liende kinywani ni sawa. Hongera sana Simba kutoka kwenye ile Al Ahly iliyotufungaga 7 hadi draw na inaweza game okay. Kidogo kama tumepoteana hapo. Anasema sold out na uwanja haujajaa. Sasa nyinyi bata mnafurahia nini? Hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Yanga mara baada ya Ally Kamwe kuweza kuandika kitu kwenye mtandao wake wa kijamii kutokana na matokeo ya siku ya jana.